Haulai in kuntum sadiqin, haya nitajieni majina ya haya vitu ikiwa nyinyi ni wa kweli. Qalu subhanaka la ilma lana.
Vyeo vya juu kabisa, mwenye enzi
Mwenye enzi hupeleka wahai wa amri yake kwa amtakaye miongoni mwa waja wake,
hupeleka wahai wa mtakaye miongoni mwa waja wake, ili kuwaonya viumbe siku ya kukutana na Mwenyezi Mungu.
ili kuwaonya viumbe siku ya kukutana naye.
Kwa hivyo tunaishi, lakini ukaa ukijua kuna siku utakayokutana wewe na Mungu wako, na ndiyo maana mimi nikaweka mada dini ya mitume na manabii, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliwapatia wahai ili watuonye sisi tujue siku tutakayokutana na Mwenyezi Mungu hali yetu itakuwa vipi. Ipo siku. Sasa nataka tuende moja kwa moja katika dini. Mitume waliletewa wahai. Ukisikia wahai ni ufunuo. Mwenyezi Mungu aliwafunulia wanadamu mambo yatakayotimia baadaye, na akawapa la kufanya ili wajiepushe na madhara yatakayopata ulimwengu, wajisalimishe, waingie katika uzima. Na ndiyo maana tuko hapa, hatuchezi. Wewe uwe Muislamu uwe Mkristo, lakini kumbuka tuko hapa kwa sababu tunakukumbusha wewe siku utakayokutana na nani? Na Mwenyezi Mungu. Msomaji 13 13:11, nipatie Warumi kwanza.
Niko oh, Warumi
Mimi nitatumia dakika kidogo kufundisha dini, dakika 7 zinanitosha. Nipatie 13:11 kwanza Warumi, nikisisitiza andiko hilo la Qur'ani hapo.
13:11, kitabu ni cha Warumi.
Ehe,
Kidogo mwalimu. 13:13, kitabu ni cha Warumi, kwani kimepotea wapi? Toba ya Rabbi.
13 aya ni ya 11, kitabu ni cha Warumi.
Kidogo mwalimu, sinajua tena. Oh,
Itabidi tuangalie wasomaji. Mwalimu aliyoko hapa amesema ukiona mwalimu anatafuta uzee umekaribia. Sasa tafuta, tutafute tu vijana watusomee.
Mbona hujakuja na msomaji wako basi?
Aya
Warumi ngapi?
13 aya 11.
Nimefika.
Ndio.
Naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia,
Naam. Tukiujua wakati Biblia inatuambia tujue, tufahamu wakati ya kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekaribia. Endelea.
kwa maana sasa wokovu wetu ukaribu nasi kuliko tulipoanza kuamini.
Ndugu yangu, wacha nikwambie, japo dunia inapendeza, japo mambo unayoyafanya huenda yakawa yanakufurahisha sana, hata ukisikia maneno ya Mwenyezi Mungu kwa roho yako unaweza sema ni upuzi, acha niendelee. Lakini acha nikwambie, mipango yako na hayo yote unaona ni mazuri, yanakuja kukoma. Kiama iko karibu. Tunapozungumza hapa, ningeomba utege sikio lako na ufahamu chenye ambacho tunaenda kukizungumza hapa. Msomaji wangu, mitume na manabii walikuwa wanaitwa na jina gani?
Niko
Nipatie Nyakati wa Kwanza 16:22. Tuone manabii wako wana jina moja waliloitwa katika dunia hii, kama unavyosikia Waislamu, Wakristo, hivyo hivyo tu manabii walioteremshiwa wahai waliitwa na jina moja tu. Yule alikuwa Nyakati wa Kwanza 16 aya ni 22.
Nyakati wa Kwanza, niko hapo 16:22.
Twende kazi kama umefika.
Nimefika. Inasema
Inasemaje?
akisema, msiwaguse Masihi,
Akisema msiwaguse Masihi,
msiwaguse Masihi wangu, wala msiwadhuru nabii zangu.
Si unasikia sasa? Mwenyezi Mungu alipowateremsha manabii wake walikuwa na majina. Utasikia Nabii Daudi, utasikia Nabii Muhammadi, utasikia Nabii Musa, utasikia Nabii Daudi, lakini wote Mwenyezi Mungu alikuwa anawaita na jina moja, akasema msiwaguse Masihi wangu. Kwa hivyo manabii walikuwa wanaitwa na jina moja, Masihi peke yake. Sasa hawa manabii ikiwa wanaitwa Masihi, walikuja kutuletea dini gani? Nipigie Qur'ani sasa hapo. Mimi natamba kwa Qur'ani.
85 aya 4, nipe maelezo ya aya hiyo, maana manabii walikuwa wakiitwa Masihi wa Mungu. Dini walioileta inaitwaje sasa? Nipigie maelezo ya aya hiyo ndugu yangu.
84.
5 85 4, maelezo.
80 Sawa sawa, 85 maelezo yake huko, sio?
Asanteni sana wachukuaji wa kamera, naona mko kwa kazi yenu, mtanirekebisha tu. Unajua mimi ni pasta kutembea tembea, sikuzoea kuongea nikiwa nimesimama mahali moja. Kwa hivyo mbarikiwe kwa kazi hiyo. 85:4 maelezo yake.
Inasema wakati Mayahudi na Najrani walipoingia katika umasihia kabla ya kuja Uislamu na kabla ya umasihia kuharibiwa.
Ehe, tulia. Kwa hivyo manabii wote wa Mwenyezi Mungu walikuja na jina moja, wanaitwa Masihi wa Mungu. Masihi wa Mungu, dini walioifundisha inaitwa umasihia. Kabla ya Uislamu haujakuja hapo. Qur'ani imesema hiyo, kabla ya Uislamu haujakuja, mitume na manabii wenyewe walikuwa wanaitwa Masihi, wakafundisha dini inaitwa umasihia. Sijui msikilizaji unanipata vizuri. Tegea masikio yako unipate vizuri, halafu utakuja we mwenyewe usikilize Waislamu. Kabla ya Uislamu kuja, manabii wakaleta dini inayoitwa umasihia. Sasa nataka tuende moja kwa moja katika Biblia. Neno Masihi maana yake nini? Nipatie Yohana 1:41 msomaji. Dakika zangu ni kidogo, nataka twende haraka, lakini tueleze watu kwenye point. Mimi nagonga point tu.
Yohana 1
41, twende neno Masihi.
Huyo akamwona kwanza Simoni ndugu yake mwenyewe, akamwambia, tumemwona Masihi, maana yake Kristo.
Ndiyo, akamwambia ehe, Kwa hivyo manabii wote walikuwa Wakristo kwa mujibu wa andiko, kwa sababu neno Masihi maana yake ni Ukristo. Na kabla ya kuja Uislamu, Waislamu wenyewe wanajua umasihia ulikuwako. Nipatie 12 19 20, nipe maelezo ya Qur'ani hiyo.
12.
Hatuisingizii sisi Qur'ani, ni mafundisho yaliyowekwa. Sasa akaja Uislamu ni dini ya kwanza. Muislamu wa kwanza atakuwa anapinga Muislamu mwenzake.
12 ngapi?
12 19 20, maelezo.
12 19 20, maelezo.
Nipatie maelezo, ni ya Waislamu hao.
Haya, lakini sio aya. Twende zetu.
Twende hata kama si aya, uone.
Unaona kuuzana kulikuwako zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
Ehe, aliyokuja nayo nani? Sasa kama Uislamu ulikuja na Muhammad, Musa, Daudi na wengineo, walikuwa wa dini gani? Ndio maana ukisikia Muislamu ni Muhammad Rasulullah, yeye ndiye ameleta Uislamu kwa mujibu wa Qur'an.
Inamalizia kwa kusema
Kwa mujibu wa Qur'ani. Tulia, dakika ni zangu. Mimi nimekwambia naenda kwa point. Hapo tumeambia Uislamu haukuwa huko zamani, haukuwa. Kwa hivyo mtu akaja ni umbile la Mwenyezi Mungu anakudanganya. 62:3 Qur'ani hiyo hiyo.
haya 62 3.
Hapa ni dini ya mitume na manabii. Tumekwisha kuona Isa Masihi, Daudi Masihi, Musa Masihi. Ukitaka nitakutolea hapa hapa. Walikuja na jina moja tu, na Masihi maana yake ni Ukristo, na kabla ya kuja Uislamu Ukristo ulikuwapo.
Haya, 62 62 aya ni ya 3 inasema Bismillahir Rahmanir Rahim, na alimleta kwa wengine miongoni mwao walio bado kuungana nao, nao ndio sisi Waislamu tuliokuja nyuma.
Twende 62 aya 3 inasemaje? Ndio na ndio nao. So Waislamu walikuja nyuma, Waislamu walikuja nyuma kulingana na vitabu. Manabii walikuwa wote wanaitwa Masihi. Nikitaka kuthibitisha hilo, pengine kuna Muislamu hajui, wacha nikwambie, Daudi alikuwa anaitwa Masihi. Nisomee Daudi Zaburi 2:2 hapo nikuonyeshe Daudi pamoja na unabii wake, jina lake anaitwa Daudi, lakini jina la dini yake anaitwa Masihi wa Mungu. Twende,
Zaburi 2:2
nipigie hiyo.
sawa sawa, inasema wafalme wa dunia wanajipanga Na wakuu wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya masihi wake.
Ehe, ehe, ehe. Ndiyo, juu ya Bwana, juu ya masihi wake, ambayo masihi wake ni Daudi. Daudi alikuwa kwa jina lake anaitwa Nabii Daudi, lakini kwa jina la dini yake anaitwa Masihi. Ndio maana andiko nililotoa la Nyakati wa Kwanza 16:22, manabii wote wa Mwenyezi Mungu walikuwa wanaitwa Masihi wa Mungu. Na Masihi kama itakuja ilete maana ya Uislamu, mi leo nitasilimu katika viwanja hivi. Kama neno Masihi litageuka maana yake liwe ni Uislamu, basi mimi nakuwa Muislamu leo. Lakini kama halitageuka ni malalamishi tu, oh, wao ilikuwa ilienda, halitalifanya mimi kusilimu. Manake ninafuata nini? Amri hii. Msomaji, 277 Qur'ani.
Niko
Mimi ninafuata kauli hiyo. Sasa wewe ukija nithibitishie Daudi alikuwa Muislamu na unitolee. Mimi nimekutolea Daudi alikuwa anaitwa Masihi. Masihi manake ni Ukristo.
2
177. Mimi naenda kwa kufuata maandiko hayo.
177.
Ndiyo.
Sawa sawa, tuko pale.
Twende.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ehe.
Sio
Sio wema tu.
wema tu huo peke yake, huwa mnaelekea nyuso zenu upande wa mashariki na magharibi katika kusali, yako na mema mengine,
Ndiyo. Ndiyo. Katika kusali yapo na mema yengine Waislamu muyafuate.
bali wema hasa ni wa wale wanaomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho na malaika na kitabu cha manabii.
Wema hasa ndiyo, na malaika na vitabu vya manabii. Sasa Qur'ani imetuambia kwamba kabla ya Uislamu kuja kulikuwa na Umasihia, na ikatufafanulia kwamba Umasihia maana yake ni Ukristo. Sasa wewe ukija Uislamu ulikuweko mitume wote? Hapana. Sikiliza, sisi Wakristo tunavyoambiwa tumejengwa katika imani ya mitume na manabii. Waefeso 2:20, twende
Waefeso 2:20.
Waefeso 2:20.
Sawa mwalimu.
Sisi Wakristo tunafuata nyayo za mitume na manabii, kwa sababu manabii wote walikuwa wanafundisha dini ya Ukristo, walikuwa wao wenyewe wanaitwa Kristo haswa. Waliowafuata hao wanaitwa Wakristo au Wamasihia, dini walioileta ya Umasihia. Twende
Sawa kidogo mwalimu, najua Waefeso ni kitabu kidogo.
Waefeso 2:20.
Sawa sawa, endelea na kusomea sasa hivi.
Kwa hivyo mitume walikuja na jina moja, Masihi wa Mungu, ndio jina walilopewa. Sasa wewe ukabandika jina lako la Uislamu, hakuna andiko mtume aliitwa Muislamu.
Waefeso 2, niko hapo.
Aya 20, twende twende kazi.
Inasema mmejengwa juu ya msingi wa mtume na manabii,
Inasemaje? Sikiliza, sisi Wakristo tunaambiwa tumejengwa jingi juu ya misingi ya mitume na manabii. Sasa wewe ukija toa andiko kama hilo kwamba Waislamu wamejengwa juu ya misingi na mitume na manabii. Twende.
naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
Naye Kristo Yesu mwenyewe Kumbe manabii msingi wao ni Yesu Kristo, ndio maana wakawa wanaitwa Masihi wa Bwana, kwa sababu msingi wa manabii ni Kristo mwenyewe. Waliomfuata Kristo wanaitwa Wakristo ama Wamasihia. Ndio dini iliyoletwa na mitume na manabii kulingana na vitabu. Hautapata aliyeamini mtume wa zamani ni Muislamu. Wacha Qurani tuiulize 2:62. Walioamini mitume ya zamani huko walikuwa Waislamu au Wakristo? Twende.
Sawa, 2:62 niko hapo.
Twende.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Sisi tunafuata kauli ya vitabu kulingana na Mungu alivyoviteremsha. Hatuondoi hili tukaweka lile.
Katika walioamini mitume na mitume ya zamani huko
Hakika walioamini mitume ya zamani huko, akitajwa Muislamu na silimu leo, walioamini mitume ya zamani huko akatajwa Muislamu siku ya leo nitasilimu hapa. Twende, hiyo ni Qur'ani wala hata si Biblia. Twende.
na Mayahudi na Wakristo na Wasabai.
Ni Mayahudi na Wakristo na Wasabai. Sasa hapo kuna Muislamu aliyeamini mitume ya zamani? Hilo ndio swali. Kama Uislamu ni dini ya mitume ya zamani, ni Muislamu gani aliyeamini? Toa andiko ya kwamba Muislamu gani aliyeamini mitume ya zamani huko ni silimu. Lakini waliofuata mitume ya zamani huko ni Mayahudi na Wakristo, kwa sababu manabii walikuwa wanaitwa Masihia Masihia ambao ni Ukristo. Asanteni sana, mbarikiwe.
Jamaa.
Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Japokuwa Mike amejaza mate lakini sijasikia point yoyote.
Si mchezo, anatetea, anataka utetewe na Qur'ani. Biblia yenyewe imekataa
Ni kidogo imejaa mambo mengine. Sasa asante sana. Nataka kwa sababu ustazi wangu hayupo, mimi nitachukua hizo dakika 15. Na umeweka ahadi mbele ya Wakristo wenzako na Waislamu hapa kwa aya uliyomalizia ya sura ya pili aya 62 kwamba Waislamu hawajaamini mitume wa zamani. Ikipatikana wameamini, yeye anakuwa Muislamu wa kwanza leo hapa. Amesema hajasema?
Shasema.
Amesema hajasema? Ili nimuwaonyeshe huyu ni muongo wa kwanza. Rudia hiyo hiyo aya aliyosoma 2:62. Hii sasa ndio inaitwa shule, sio kuropoka.
2
Hapa umechagua mada ndugu yangu. Angalieni, nikasema kabisa dakika 2 atasahau mada yake. Alichagua kati ya Ukristo na Uislamu, ipi dini ya manabii, au sio?
Ndio.
Amekuja ameongelelea Masihi ni nani? Daudi ni Masihi. Hiyo ndio swali liko hapa. Weka mada, nani Masihi? Maana ya Masihi nini? Leo nakufundisha bure. Hujui hata Masihi ni kitu gani?
Hata yeye ni
Kwa nini Yesu akaitwa Masihi ibn Maryam? Ma maana masaha? Hizi vitu huwezi kuelewa mpaka uende madrasa upigwe viboko. Ndio akili panuke ifunguke. Twende vitu.
Niko pale mwalimu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Ndio.
2:62 Al-Karim. Katika walioamini,
Katika walioamini
mitume ya zamani huko, na Mayahudi na Wakristo na Wasabai, yoyote
ndio, na Mayahudi na Wakristo na Wasabai, akaachia hapo, akasema Waislamu hawa Hii ndio kutosoma.
hawapo
Mbona aya haijaisha unakatizia katikati?
hapo sasa.
Ulifundishwa shule gani? Hata ukiandika composition kama hujamaliza paragraph unakatwa marks. Free education. Twende vitu.
Inaendelea kusema yoyote miongoni mwao
Angalia sharti Wakristo, Mayahudi, Wasabai, kuna sharti Mungu amewaekea. Yeyote miongoni mwenu, wewe Mkristo, endelea, atakaye
atakaye mwamini Mwenyezi Mungu,
yeyote atakaye, sio yeyote, ni wale waliomwamini. Atakaye. Kama vile mimi nitakwambia utakaponunua gari, maana yake bado umenunua ama bado? Bado. Kwa hivyo Mungu anajua nyinyi wote watatu hamjamwamini Mungu bado. Ndio maana akasema yeyote atakaye muamini.
Ewa Mwenyezi Mungu,
Kwanza muamini Mungu, bado hujaamini, achana na manabii. Unataka kuingia nyumba kwa dirisha, fungua mlango, dirisha italeta ventilation ya bure. Endelea.
ashakuwa mwanga. Inasema sasa
Ndio, atakaye muamini Mwenyezi Mungu sasa, kama, rudia,
kama anavyosema Nabii Muhammad.
ndio, Muhammad, takbir.
Allahu Akbar.
Kumbe nyinyi mnatakiwa muamini kama anavyosema nani?
Nabii Muhammad.
Wewe ungeenda hapo usome, ungejikuna kuna. Uliogopa nini kusoma hapo? Endelea.
Na akaamini siku ya mwisho,
Na ukaamini yaumul qiyama,
na akafanya vitendo vizuri, basi watapata thawabu zao kwa Mola wao.
ukafanya vitendo vizuri, basi hapo ndo utakuwa umekuwa siku ya Kiyama. Hapo hiyo ndio Uislamu. Na kwa taarifa yako, Waislamu tunawaamini mitume wote wa Mwenyezi Mungu 136 sura ya pili.
136 niko hapo mwalimu.
Ama upige 285, yani utakayotaka wewe, ikikuja karibu kusoma.
136 niko hapo. Inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Ndio, safi.
Semeni nyinyi Waislamu,
Tunaambiwa tuseme sisi Waislamu.
semeni nyinyi Waislamu, waambie Mayahudi na Manaswara,
Tuambie Mayahudi, wewe Mkristo sikiliza, tunaambiwa tukuambie.
waambieni
Tunakuambia kuanzia leo sisi kwanza tumemwamini Mwenyezi Mungu
tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale aliyotuteremshia,
na hii Qur'ani tuliyoteremshiwa tumeiamini, na
na yale yaliyoteremshwa kwa
yale yaliyoteremshwa kwa tunaamini Ibrahimu, Ismaili, Isaka, Yakobo na kizazi chake Yakobo
Ibrahimu, Ismaili, Ishaka, Yakobo na kizazi chake Yakobo,
Maiki bismi. Nakwambieni hapa tuko ndio maana Yesu alisema katika 15:7 kitabu cha Mathayo. Soma hiyo. Hii sasa ni zawadi yako. Yesu alishasema.
15.
Dalili za mtu kama wewe Yesu alishasema. Alafu sasa twende katika ukurasa 282 katika kitabu cha Biblia nikufundishe Masihi ni kitu gani. Twende.
15:7 kitabu cha Mathayo Mtakatifu, unasoma kama ilivyoandikwa.
Ndio.
Enyi wanafiki, enyi wanafiki, enyi wanafiki,
Enyi wanafiki. Wewe sikiliza mnafiki. Ni Biblia hiyo Yesu anakuita mnafiki.
ni vyema alivyotabiri Isa kwa habari zenu.
Rudia vizuri, ni Isaya sio Isa.
Ni vyema na hapa mbona kila sina pakosa?
Ndio tabia hizo.
Ni vyema alivyotabiri Isaya
Ni vyema na alivyotabiri nabii Isaya kwa habari zenu nyinyi wanafiki, akisema
kwa habari zenu, akisema watu huniheshimu kwa midomo,
watu hawa wanamheshimu Mungu kwa mdomo na wanamheshimu Yesu kwa mdomo tu.
ila mioyoni yao iko mbali nami,
Ila moyo wake uko mbali kabisa na Yesu. Endelea.
nao waniabudu bure,
Na huyu ukimwabudu Yesu ni bure bila shaka, hakuna faida.
wakifundisha mafundisho yaliyoagizwa ya wanadamu.
Mafundisho ya wanadamu. Kwa hivyo wewe unafundisha tu mafundisho ya wanadamu, ya Mungu hutaki. Sasa nakupeleka. Oh, alikuza Qur'ani sura 12 aya ngapi? 19. Safiri baba. Alafu akasoma 85:5 maelezo yake.
12.
Yaani leo anakuja kutetea Ukristo na aya ambayo Allah anasema utila ashabul ukhdud annari dhatul. Hiyo sasa kuna Ukristo hapo?
Tena yeye mwenyewe kasoma maelezo, si Qur'ani.
Maelezo kakimbia. Utila ashabul ukhdud maana yake unajua nini?
Subutu ajue nani?
Kuna watu handaki walijificha kwenye mashimo wakaangamizwa. Sasa wewe unataka kuingia na wao uangamizwe, ngoja siku ya kiyama uangamizwe vizuri. Sio sahihi.
19 inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
19. Ndio. Ndio.
Ukafika msafara karibu na pale kisimani.
Wewe alisoma maelezo, soma pale aliposoma.
Amesoma maelezo ndio. Mimi nilikuwa nampa faida.
Nataka nimfundishe Kiswahili kidogo.
Anasema
Unajua Ukambani Kiswahili kidogo ni mtihani.
huyu
Na Uislamu asilimia 78% ya Kiswahili imetoka kwa Kiarabu. Kwa hivyo sisi ndio tunajua lugha.
ni wa Kilifi, huyu ni wa Kilifi County.
Ndio Kilifi, mbona anaitwa Ngumbao kama majina za Kikamba?
Kilifi County.
Ndio shida hiyo.
Mtoto wa Mung'aro huyu.
Okay, jirani ya Fatuma Achani. Twende vitu Ndio.
Niko hapo mwalimu. Inasema unaona kuuzana kulikuwako zaidi ya miaka 400, miaka 400
Miaka 4000. Unaona kuuzana, watu zamani walikuwa wanauzana miaka 4000
kabla ya kuja dini ya Kiislamu
kabla ya kuja dini ya Kiislamu
aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
Sasa nataka nifafanue hivi vitu vizuri ili watu wote waelewe.
Ewa.
Anasema kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad. Swali ya kwanza, kabla akuje nayo Nabii Muhammad aliitoa wapi? One. Je, Nabii Muhammad alikuja nayo ama alianzisha? Two. Kwanza hakuanzisha, alikuja nayo. Mfano, hii spika nimekuja nayo mimi, sijaanzisha mimi, ni wa China. Sisi tunaelewana? Lakini mimi nimekuja nayo wapi? Garissa.
Garissa.
Maana yake spika imeanzia hapa?
Subutu chini.
Hapana. Lakini mbona Mungu anatumia neno aliyokuja nayo? Kwa nini? Qur'ani ni bahari kubwa, huwezi kuogelea na suti, lazima uvae kanzu upepee juu ndio usizame. Hii ni bahari kubwa. Sura ya 3 aya 68, maelezo yake ni kufundishe maana ya aliyokuja nayo ni nini.
368. 368, niko hapo mwalimu. Maelezo yake sio?
Ndio.
Ila
Twende vitu.
kidogo.
Fanya fasta baba. Muda wangu pia unasimama kidogo.
Ni
Peana betri hapo fasta fasta. Hizi ni vitu ambazo mnatakiwa kuelewa. Yaani mimi nilikuwa natamani atoe andiko moja kwamba Yesu ni Mkristo, Daudi ni Mkristo, ama Ukristo ni dini ya manabii. Ningeweka hata mic chini, singeongea na wewe, tungeenda kanisani tuanze kuimba. Pilato akawauliza, tumtendeje mtu huyu? Na Wayuda wakamjibu, Asulubiwe. Alipokuwa msalabani, Yesu alilia sana, akasema Eloi Eloi lama sabakitani, yani Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Inna lillahi.
Mwalimu,
Jumapili nikienda kanisani hapo sinatoka nikiwa tajiri.
tena ukienda hapo kuliwa, alafu tena amekuja ni Msomali, anajua kuimba.
Wanaokoka wote ni kimba tu. Khannas. Ingekuwa dini ya haki unafikiri tungewaachia? Wallahi tungepigania hapo, tungewanyang'anya kama ni ya haki. Lakini kwa sababu tunajua tu ni inna lillahi luqmatu aishin fi butuni jahi'in, tunawaachia tu nyinyi muendelee.
Inasema mwalimu, kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahim,
Sikiliza vizuri, neno ni kwamba Nabii Muhammad alikuja nayo. Sikiliza, Mungu amerudia hivyo hivyo, rudia.
kwani dini aliyokuja nayo
Kwani kumbe hata Nabii Ibrahim hakuanzisha, hata yeye alikuja nayo. Hii dini ya Uislamu iko na sehemu yake. Assalam ni katika jina la sita ya Allah, ndio dini iliyotoka kutoka kwake. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu al-Malik al-Quddus assalam, ndio imetoka jina. Twende vitu.
inasema kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu
Hata Ibrahimu baba yake Yesu alikuja nayo, hakuanzisha. Endelea.
inawafikiana kabisa
Inakubaliana kabisa
na aliyokuja nayo
Nabii Muhammad.
Muhammad.
Takbir! Kumbe hata Ibrahim alikuja nayo, hakuna aliyeanzisha, alianzisha ni Allah.
Allahu Akbar.
Endelea.
Na hiyo
Na hiyo
ya Nabii Musa
Musa, kumbe hata ya Nabii Musa alikuja nayo, ilikuwa kama ya Nabii Muhammad.
Mali na ya Nabii
Endelea. Na ya Isa, kumbe hata Yesu alikuja na dini gani?
Islam.
Takbir!
Allahu Akbar.
Sasa sikilizeni vizuri, endelea.
Ilikuwa vivi hivi,
Ilikuwa hivi hivi dini nzuri ya Kiislamu. Yesu alikuja na Uislamu, Musa Uislamu, dini ilikuwa safi hivi hivi. Endelea.
ilikuwa hivi hivi
Kabla
kabla ya kuharibiwa na Mayahudi na Mayahudi na Manasara
na nani? Na nani? Na Wakristo. Kwa hivyo Wakristo wamekuja kuharibu dini gani?
ya Uislamu.
Waislamu. Takbir!
Allahu Akbar,
Wangapi watakubali huyu aharibu dini? Wangapi wataitetea dini huyu asiharibu? Takbir!
Allahu Akbar.
Tuko hayyan, hauwezi kuharibu dini yetu. Swali, Ukristo umetoka wapi? 11:25 Matendo ya Mitume. Unafikiri nitakuacha huko?
11:25
Sasa sikiliza, hii hawajakuja nayo. Hii ilikuwa ndo mara ya kwanza kabisa inaanza. Yesu hana habari, hayuko duniani. Miaka 13 ashaenda mbinguni, ndio Ukristo unaanza duniani. Twende vitu.
hapo patamu mwalimu. Hiyo hiyo. Haya,
Wewe umechagua mada ngumu. Afadhali ungekuja ukasema tu tufanye debate kati ya Manchester na Arsenal, ungenishinda.
inasema kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Kisha akatoka akaenda Tarso. Nani? Sauli ni Paulo, ndo baba wao wa imani. Yaani imani yao ni kwa Paulo, sio Yesu. Yesu hata hawana habari na hawamjui. Endelea.
Hata alipokwisha kumwona
Hata alipokwisha kumuona
akamleta Antiokia.
akamchukua akamleta Antiokia.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima,
Antiokia iko Europe. Yesu aliishi Israeli, hana habari na Europe iko wapi. Yesu aliishi Middle East. Yesu aliishi sehemu hizo, lakini Ukristo unakuja unaanzia Europe. Endelea.
ikawa kwa muda wa mwaka mzima
Wakakaa chini kwa one year wakitafuta namna ya kuanzisha dini yao ya kimagendo. Endelea.
wakakusanyika
Wakakusanyika pamoja
pamoja na kanisa
wakaitengeneza sasa pamoja na kanisa yao,
na kuwafundisha watu wengi,
wakawa wanafundisha watu wengi, na wanafunzi waliopatikana, wanafunzi
na wanafunzi waliitwa
Wakristo kwanza hapo Antiokia.
kwanza Antiokia.
Kwa hivyo mara ya kwanza, sio kwamba alikuja na hii ni for the first time ever. Muda nashika hapa, sikuna dakika mbili pale ilikuwa inatengenezwa.
Oh.
Mbona unataka kunidhulumu?
Gazeti.
Wewe ulimaliza na 22. Haya, mimi niko ngapi? 22 ongeza 15 inafika ngapi? 37. Dakika mbili zangu bado, tulia. Wewe unafikiri hapo utakimbia? Lazima umie.
Haya basi sawa, amelalamika, nimeacha, njoo. Haya, dakika zako 5, dakika 5 tusawazishe, tuingie kwenye maswali.
Nenda.
Umejilalamikia sana, umeteta, na itakuwa ni dhulma wewe ambao hujajiandaa ni kuharibie zaidi. Karibia hapa, simama hapa.
Iwapo ile msomaji
Haya.
Asante sana mwalimu ambaye haujafundisha lolote, haujatuambia Uislamu. Anasema alikuja nao. Mimi nataka nithibitishe kwamba Muhammadi hakuna nabii, hakuna mtume, hakuna hata mwanafunzi. Andiko lako la mwisho unatoa wanafunzi wa Paulo. Acha nikupatie wanafunzi wa Yesu. Kwanza nipigie 8:31 Yohana. Swala la wanafunzi waliitwa Wakristo kwa sababu wanafunzi ni watu ambao walikuwa hawana dini, wakifundishwa wakiamini maneno ya mitume wanaitwa wanafunzi. Yesu alikuwa na 12 akawa na 70 na wote, hata mimi ni mwanafunzi. Twende
inasema, na watu wengi katika mkutano,
na watu wengi 8:31 Yohana.
niko hapo 8:31, 8:31 niko hapo.
Twende hapo. Swala la wanafunzi, hata mimi nilikuwa mwanafunzi nilipohubiriwa maneno ya Yesu nikawa mwanafunzi kwa kuyafuata na kuyafundisha. Twende.
Basi Yesu akamwambia wale Wayahudi waliomwamini,
Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini. Sasa sikiliza, Wayahudi waliomwamini, twende.
ninyi mkikaa katika neno langu
Ninyi mkikaa katika neno langu
mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Kwa hivyo anayefuata maneno ya Yesu na kuyashika, yeye anaitwa Mkristo. Kwa sababu Yesu, nimekutolea andiko kwamba anaitwa Masihi. Masihi maana yake ni Ukristo. Nikakwambia ukikaa katika viwanja hivi, vunja hilo andiko, ulete maana ya kwamba Masihi ni Uislamu. Umeshindwa kuvunja, kwa sababu vitabu vyote Qur'ani na Biblia vimeleta maana dini ya umasihia ilikuwako kabla ya Uislamu. Umeshindwa kuvunja hapa, ukasema atakayemwamini sasa Muhammad, sasa si zamani. Elewa tofauti ya maana ya sasa, andiko lilolitoa, narudia tena 62 262 Qur'ani hiyo hiyo. Atakayemwamini sasa si zamani. Kiswahili hauelewi.
2 62.
62.
Haya
Mimi nimekwambia mitume ya zamani huko, atakayemwamini sasa, sasa ni zamani. Elewa andiko sasa hivi.
haya.
Twende.
Katika walio audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Ehe.
Katika walioamini mitume ya zamani huko
Ehe. Sasa zamani ni sasa. Malizia ile andiko. Yeye alisema sikumalizia, malizia. Aliamini zamani ama sasa?
na Mayahudi na Wakristo na Wasabai, yoyote miongoni mwao atakayemwamini Mwenyezi Mungu sasa kama anavyosema Nabii Muhammad.
Ehe. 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 Yoyote. Eh. Ehe. Sasa ni zamani. Takbiri ya nini? Sasa ni zamani, ndio swali. Sasa ni zamani. Mtu akakwambia amekuwa hapa sasa hivi, amekuwa hapa zamani. Tofautisha zamani na sasa. Katika Kiswahili lazima uende na hiyo ngeli. Anayesema Muhammad anasema sasa, lakini zamani hakuwepo. Ndio hoja yangu niliyoweka hapa. Walioamini mitume ya zamani Muhammad hakuweko, hakukuwa na Uislamu, lakini kwa sababu Muhammad alikuja na Uislamu, sasa haukuweko zamani. Elewa ndugu yangu. Halafu twende kwenye pointi. Andiko hilo limekutupa mbali sana. Anavyosema sasa Nabii Muhammad, sasa si zamani. Elewa msomaji.
Haya,
Twende, nataka niwathibitishie kwamba Uislamu hata si dini ya Mwenyezi Mungu. Twende 2:135. Twende, ni mila ya mtu tu. Uislamu ni mila ya mtu, si dini ya Mwenyezi Mungu.
2:135, sio 135 Alkarimu.
Ndio
Sawa sawa, niko hapo 135 inasema
2:135, twende.
niko hapo 2:135.
Inasemaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Twende.
Na wakasema Mayahudi kuwaambia Waislamu,
Na Wayahudi waliwaambia Waislamu,
inasema kuweni Mayahudi mtaongoka,
kuweni Mayahudi mtafanyaje?
mtaongoka.
Twende.
Na wakasema Manasara nao
Wakasema Manaswara nao wakawaambia Waislamu,
kuwaambia Waislamu, au kuweni Wakristo mtaongoka.
Muhammad akasemaje hapo?
Sema
Sasa Muhammad akasema
bali tunashika mila ya Ibrahim.
sasa anashika dini ya Ibrahimu ama anashika mila ya mtu? Kumbe Uislamu hata si dini ya Mwenyezi
Endelea kusema,
Mila za mtu si dini. Twende twende. Muhammad akasema anashika nini? Dini ama mila?
inaendelea kusema bali tunashika mila ya Ibrahimu aliyewacha dini za upotofu. Aliacha
Twende, ni mila hiyo.
dini za upotofu akashika dini ya haki.
Sasa acha niwathibitishie dini ya haki ya Ibrahimu. Sasa wacha nikutoa andiko moja la mwisho, ndugu yangu, andiko moja tu.
Na sisi tukiongeza usilalamike.
Sawa, muda upo. Dini ya haki, ili umma huu usiondoke ukiwa haujapata maana ya dini ya haki. Nipatie Mithali 16:17. Ukiondoka hapo, wewe usijali, jiangalie matendo yako tu, utajua wewe ni wa motoni ama ni wa peponi. Na kutolea dini ya haki mimi. Kumbe Ibrahimu aliacha mila zake akashika dini ya haki.
Haya,
Sasa dini ya haki aliyoshika Ibrahimu ni ipi? Hiyo naitoa 16:17, twende.
Mithali ngapi? Mithali ngapi? 16:17, niko hapo. Inasema njia kuu ya mwenye haki,
Ndio. Sasa sikiliza, dini aliyoishika Ibrahimu, akashika dini ya haki. Ibrahimu alikuwa akiabudu jua, nyota na mwezi, ndio mila yake. Alipoacha sasa, dini kuu ya mwenye haki ni kufanyaje?
njia kuu ya mwenye haki ni kujitenga na uovu. Yeye ashikaye njia yake huhifadhi nafsi yake.
Sasa Ibrahimu alipoacha hizo mila ambayo Muhammad alikuja akashika nyuma, yeye aliacha akashika dini ya haki ambayo ni ya kujitenga na maovu, na ndiyo dini ya Ukristo, ndio tunafundisha kanisani. Mbarikiwe.
Kidume cha jua kulalamika hichi,
Sasa
alafu tiktaka kweli, yani masamasolti mwalimu.
Waislamu, takbir!
Allahu akbar.
Hii ndio elimu yake ilipofikia. Mimi nilichokuwa nataka, kama vile mimi nimetoa, manabii wote tunawaamini, Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu, walikuja nao manabii kadhaa wa kadhaa, sio Nabii Muhammad peke yake. Hakuguza hapo. Shida yake ilikuwa kama wanavyoamini zamani na Masihi. Vitu mbili ndio shida yake imebakia. Nataka hizi mbili nimalize, kisha tuangalie Ibrahimu alipoacha dini za upotofu alishika dini gani? Alikuwa hanifan musliman. Twende vitu kwa baba, anza na 262 kwanza, kwa sababu anaanza kuzungumzia oh, Nabii Muhammad ni wa sasa, zamani ilikuwaje?
Bana mimi
Sitaki sasa, si ndio umesema hivyo? Hautaki sasa, unataka zamani. Rudia hiyo andiko lake 262 Kezaban Arabihe kitabu kartete ni foki baba.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Ndio.
Inasema katika walioamini
Sikiliza pointi, katika walioamini
mitume ya zamani huko Mayahudi na Wakristo na Wasabai, yoyote miongoni mwao
ndio, safi, ndio, ndio, yeyote miongoni mwao.
atakayemwamini Mwenyezi Mungu,
Kwanza umwamini Mwenyezi Mungu.
sasa kama anavyosema Nabii Muhammad
Nani? Unatakiwa sasa umwamini Mwenyezi Mungu kwa sababu zamani ulikuwa katika upotovu, ndio mantiki ya aya. Sasa je, Nabii Muhammad zamani walimwamini ama hawakumwamini? Nataka nikufundishe andiko ambayo hujawahi kutolewa na mhadhiri yoyote tangu unashika mic na macho nne zako. Sura ya 3 aya 81. Sikiliza hii mpya kwako.
381. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Ndio.
Inasema nakumbukeni,
Sikiliza sasa, hii ni mambo ya zamani. Kumbukeni huko nyuma.
nakumbukeni alipochukua Mwenyezi Mungu ahadi kwa manabii,
Mungu alichukua ahadi kwa manabii kina Yesu, Ibrahimu, wote alichukua ahadi kwao.
akawaambia,
Endelea.
akiwaambia,
Akawaambia Mwenyezi Mungu,
nikishakupeni kitabu na hikima,
nitawapatia kitabu na hikma.
kisha akakujieni mtume msadikishaji wa yale yaliyo pamoja nanyi,
Sallallahu alaihi wasallam. Mungu anawaambia manabii wote, kisha nitaleta mtume ambaye ni Nabii Muhammad, msadikishaji ya kila kitu. Endelea.
ni juu yenu,
Kina Yesu wamepanga line mbele ya Mungu. Mungu anawaamrisha ni lazima juu yenu.
ni juu yenu kumwamini
Ndiyo, kwanza lazima kina Yesu wamwamini Nabii Muhammad na kumsaidia.
na kumsaidia.
Endelea.
Akasema Mwenyezi Mungu, je, mmekiri na mmekubali kushika agizo Juu ya hayo.
Je, nyinyi manabii Endelea.
Wakasema, tumekubali.
Wakasema manabii wote Takbir!
Allahu akbar.
Hata Yesu anamkubali Nabii Muhammad sallallahu Wewe ukimkataa Nabii Muhammad hana shida na wewe, ako na Yesu anamfuata.
Sallallahu alaihi wasallam. Chuki zake.
Wewe zako hata wewe sio hata chief boda boda rider. Yesu, kumbuka Yesu alikuwa anatembea juu ya maji, anamkubali kidume Nabii Muhammad, akasema anataka kujua nini maana ya Masihi. Ulikuwa hata hujui. Ukurasa 282, nini maana ya Masihi? Sikiliza, anasema dini yake ni Masihi.
Nimefika mwalimu, niko hapo.
Sikiliza sasa dini yako, maana ya Masihi ni nini?
Amejisawata yeye ni Masihi. Inasema neno hili Masihi,
Neno hili Masihi
neno hili Masihi, mwalimu, waambie wote wako hapo wasikize vizuri.
ndiyo. Sikilizeni vizuri hiyo pointi yake, tumalize. Huyu leo amejichimbia kaburi, mi kazi yangu kumfunika tu niende nikakule pilau nikae nyumbani.
Tunamaliza ubishi. Neno hili Masihi kwa Kiebrania maana yake ni mti wa mafuta.
Neno hili Masihi kwa Kiebrania Kwa hivyo huyu kuanzia leo dini yake inaitwa mtiwa
Mafuta.
Ukiona mafuta unamtia tu, ndio dini yake.
Maana ya kwanza ya Masihi.
Endelea.
Au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta ili awe mfalme.
Au kwa kufanyeje? Endelea. Ili kwanza, ili awe mfalme. Ukiona mtu amechukuliwa akapewa ufalme ama urais kama Ruto, wakienda kwa Waebrania anaitwa Masihi. Kwa hivyo dini yako pia ni Ruto, huelewi hata Masihi ni nini. Endelea.
Au kuhani,
Au ama ukaitwa kuhani, wale ambao wanapiga ramli wachawi ndio wanaitwa Masihi. Kwa hivyo na dini yako pia ni mchawi. Usiegemee kitu ambacho uelewi, hujui hata Masihi ni nini. Yesu aliitwa Masihi kwa sababu ya kwenda kuwaponya watu, kuwashika masikio au kuwapapasa hivi. Ni neno imetokana na masaha, kupangusa hivi, ndio ikatokea neno Masihi Yesu. Waebrania wakawa wanatumia kuwaita marais wao na wafalme wao, wengine wakawa wanatumia kuwaita wachawi. Leo wewe unasema dini yako inaitwa kama wachawi, sisi tunakushangaa. Basi kama inaitwa kama wachawi, kana dini yako, sisi hatutaki. Sisi tunataka dini ya la ilaha. Ukauliza dini ya haki ni gani? Angalia, hatupigi chenga. 3:19.
Nimalize mwalimu.
Maliza basi.
Au nabii kwa Kiyunani Kristo.
Kwa Kiyunani Ndo kwa Kiyunani Kristo. Sasa hii kwa Kiyunani Kristo, swali inakuja, je, Yesu ulikuwa unakubali kuitwa Kristo ama unataka kuitwa Muislamu? 16:20 Mathayo na kumaliza.
16:20
Hiyo ni msumari ya nchi sita
ya boti.
16. Yesu alikataa, usiwahi kumuita Yesu Kristo tena, muite Yesu Muislamu.
Msumari wa boti huo mwalimu.
Ukitaka salama, twende vitu.
Inasema ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake
Ndipo Yesu aliwakataza sana wanafunzi wake
wasimwambie mtu yeyote ya kwamba
wasiseme hata siku moja ya kwamba yeye Yesu ni nani?
yeye ndiye Kristo.
Kumbe Yesu alikataa kuitwa nani?
Kristo.
Kama hataki Kristo anataka nini? Takbir! Angalia vile ananiangalia, utadhani Dr. Ufunike. Tulia. Waislamu, hebu nione kwa ishara mkono. Huyu tukiendelea.